Mtazamaji wa UBA TV, mambo vipi? Jina langu ni Jackson Batinus. Hii ni UBA TV, sisi tunakwambia excellence is our signature. Leo kuna mchezo mkubwa kati ya Tanzania dhidi ya Guinea, mchezo ambao utachezwa huko Ivory Coast, lakini Guinea ndio watakaokuwa nyumbani licha ya mchezo huo kuchezwa kwenye taifa hilo. Ni mchezo mkubwa ambao Tanzania pamoja na Guinea zote zinatupa karata yake katika kuisaka tiketi ya kushiriki AFCON ya 2025 itakayofanyika huko Morocco. Hapa niko na mchambuzi Katibu Michael Hyera atauchambua kwa kina mchezo huo na atatuambia pengine Tanzania tatakiwa kufanya nini ili kuweza kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu mchezo wa kwanza ambao ulichezwa hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Tanzania ilitoka suluhu dhidi ya Ethiopia. Ni mambo gani ambayo yatajiri kwenye huo mchezo, undani, ugumu pamoja na ubora wa wachezaji ambao watakuwa kwenye mchezo huu? Bila shaka Michael Hyera atauzungumzia kwa kina. Karibu sana Michael.
Bwana shwari, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko sasa.
Nafurahi kukuona bwana.
Na mimi nimefurahi kaka.
Sawa.
Ndio.
Sasa tuanze kuzungumza mchezo huu wa Tanzania. Tanzania tunakwenda kucheza na Guinea. Pengine kwa kuanza na swali jepesi kabisa, utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa namna ambavyo umeuona?
Ya mchezo ambao kwanza kwenye hatua kama hizi, kwa maana ni hatua ya makundi, it's obvious ni point accumulation matches. Mechi ambazo unatafuta points, sio mechi za knockout, ni mechi ambazo ni za point accumulation. Kwa ushindi wa wote ambao unaupata, hiyo ni goli 1-0, 2-1. Kwa sasa hivi kwanza hiyo ni point ya msingi ambayo kila timu inaitafuta. Kwa hiyo ni mechi ambayo kitu cha kwanza kwa target ya timu itakuwa ni kuzipata hizo alama tatu. Sasa unazipataje alama tatu? Ni kwa kupata ushindi. Mpango wa kupata ushindi kila mmoja anaopanga kwa namna yake. Lakini kingine ambacho nakitafuta kwenye mechi ama nakiangalia kwenye mechi hii, ukiachilia mbali hiyo dhana ya kuwa ni mechi ambayo kila mmoja atapata alama tatu, ni mechi ambayo inakwenda kuchezwa katika mazingira ambayo mataifa haya mawili, Guinea pamoja na Tanzania, ni mataifa ambayo kwenye makala ya AFCON iliyopita ambayo ilifanyika Ivory Coast, wote walikuwepo kwenye fainali zile. Kwa kila mmoja anatafuta kuona ule mwendelezo wake wa kushiriki fainali za AFCON ambazo zinafanyika kila baada ya miaka miwili unabakia kuwa hai. Kwa hiyo kwa Tanzania tunatafuta consistency, the same kwa Guinea wanatafuta consistency. Automatically itakuwa ni mechi ambayo kila mmoja anatafuta kupata alama tatu pia ambazo zitakuwa ni za muhimu. Lakini kingine ambacho nakiona pia kwenye mechi ni mechi ambayo inaikutanisha Tanzania ambayo inacheza direct football against Guinea ambayo anacheza direct football ambayo ina physique kubwa ndani yake. Yaani kwa jinsi ambavyo wanacheza Guinea, nature ya wachezaji wao, nature ya miili ya wachezaji wao, nature ya mazingira ambayo wao wako nayo, automatically unategemea kuona physique battle nyingi zikitokea kiwanjani. Pengine kwa Tanzania hii ni mechi ambayo utaona wachezaji kama kina Himid Mao Mkami wanaenjoy kucheza kwa sababu naye ni mchezaji ambaye kwenye fitness level yake na jinsi ambavyo anacheza ni aina hiyo ya watu wanapenda sana kugongana. Mchezaji kama Mirosh ni 50 kwa 50, anapenda kugongana lakini kuna muda anapenda kucheza zaidi. Kina Baka Ibrahim, hizo ndo mechi ambazo wenyewe wanaona kwamba yes, hapa nakutana na vile vyuma ambavyo muda mwingi mtakuwa mnakutana. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia unaitazama kwenye upande huo kwamba kwa sababu ya mazingira na jinsi ambavyo timu zinacheza, timu zote unategemea kuona zikiwa direct, na pengine kwa Tanzania inaweza ikawa ni faida nzuri kwa sababu aina ya wapinzani ambao tumekutana nao kwenye kipindi cha hivi karibuni wamekuwa ni aina ya wapinzani ambao wanakuwa na tabia ya kucheza direct football. Timu nyingi ambazo tumekutana nazo except Ethiopia ambao tulicheza nao last game, ndio ambao wenyewe hawako direct sana, ni timu ambayo inacheza possession football, kwamba utapossess, utapiga pasi nyingi, tunakuja kushambulia taratibu. Kila mchezaji anahusika kwenye utengenezaji wa shambulizi. Lakini kwa timu kama hizi inawezekana wao wakapata mpira moja, akaangaliwa mtu ambaye yuko kwenye eneo la kushambulia, akapigiwa, akafunga. Kwa hiyo ni mpira ambao unaona kwenye muktadha kwenye maeneo haya matatu ambayo nimegusia.
Sawa Michael. Umezungumzia battle ya fiziki kwa maana ya watu watakuwa wanatumia nguvu sana kwenye huu mchezo kwa sababu ya aina ya wachezaji pengine wa Guinea.
Mchezo uliopita dhidi ya Ethiopia kuna maneno ambayo yalikuwa yanasambaa sana, mara mara mwalimu amekuwa na wachezaji ambao amekuwa na mabeki wengi ama amekuwa na wachezaji wanaotumia nguvu sana pengine kwenye kikosi na wachambuzi wananyumbua wanasema ametumia wachezaji ambao hakuna vilainishi ama wachezaji vilainishi kwenye kikosi. Pengine wachezaji ambao tunakwenda kuwaona kwenye amini mchezo wa leo ndio wachezaji ambao wanahitajika pengine waliotumika kwenye mchezo uliopita, kuiangalia mechi ambayo tunaenda kucheza na wachezaji wenye nguvu.
Unajua mashabiki mara nyingi wanapenda ama wanatamani timu ambayo inashambulia zaidi, lakini mwalimu wa mpira miguu anatafuta timu ambayo itakuwa inampa tactical balance kwenye kikosi chake. Kwa mfano tu wa haraka, kwa timu ya taifa kwa jinsi ambavyo inacheza, ukifuatilia mwendelezo wa national team yetu sisi kwa jinsi ambavyo inacheza, sio mwalimu huyu Morocco peke yake, Adel Amrouche, ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa anaipanga timu hivyo hivyo, yani mara nyingi sisi tulikuwa ni watu wa kudefense, tunashambulia kwa kushtukiza. Mwangalie Emmanuel Amunike back in the days 2019 wakati tuna qualify kwa AFCON ya 2019 ambayo ilifanyika Misri. Sisi tulikuwa na timu ambayo wachezaji wengi walikuwa ni wa kudefend. Ndio maana kipindi kile ilikuwa sio rahisi kumuona Mohamed Hussein kwenye kikosi cha kwanza cha Amunike. Nafasi alikuwa anapata Gadiel Michael Kamagi. Gadiel Michael na Mohamed Hussein ni wachezaji wawili ambao wana sifa tofauti sana. Gadiel ni defensive minded, Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye anacheza fullback lakini kwenye kushambulia anakupa namba kubwa kwenye assist na vitu vingine. Kwa hiyo kwenye national team ya Tanzania kitu ambacho tunatakiwa kukijua ni kwamba sisi ni timu ambayo mwalimu yote ambaye atakuja kupanga timu yetu ya taifa, yaani hilo ni jambo ambalo haliwezi kuepukika kirahisi namna hiyo. Ni kitu ambacho pengine ili tu switch kwenda kwenye timu ambayo itakuwa ni offensive zaidi, ni issue ya process, kwamba tutengeneze timu nyingine ambayo itakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya kushambulia. Kwenye kipindi ambacho sisi tumefanikiwa hapa karibuni, qualification 2019 na qualification 2023, sisi tumekuwa na wachezaji wawili tu kwenye eneo la kushambulia ambao ndio unasema wale ni threat zaidi kwa wapinzani, Msuva na Samatta. The rest, angalia aina ya wachezaji ambao sisi tumekuwa nao. Yaani angalia wachezaji wengine wote ambao tumebakia nao ndio hao hao ambao tunawatumia zaidi kwenye eneo la kudefense, kwamba kuna muda wao watalazimika kukaba, kuna muda wanaenda kuvizia kushambulia. Ndio maana sisi mara nyingi tumekuwa tukiwategemea wachezaji wawili tu ambao ndio wanaenda kuisumbua safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ikitokea kuna extra ndio anakuja kuongezeka labda winga mwingine mmoja ndio akina Kibu Dennis, lakini mwangalie Kibu tabia zake za kiuchezaji. Anaweza akamaliza msimu akawa na magoli machache, lakini zile hekeka zake kwenye kubalance timu ndicho ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo mtu anapokuja kusema kwamba national team yetu mwalimu alipanga kwamba alikuwa na wachezaji wengi ambao wana defense, ndio aina ya mpira ambao sisi tumekuwa tukicheza, lakini mind you, kwenye hiyo timu ambayo inaonekana mara nyingi inacheza defensive football ndio timu ambayo per match inakutengenezea pia nafasi, yani chance creation, licha kwamba unasema haina labda walainishaji na vitu vingine, lakini possibility ya kutengeneza nafasi per match inapatikana. Mechi iliyopita tulitengeneza nafasi nne, sio? Na hao wachezaji ambao wanasema pengine sio walainishaji, lakini tutengeneza nafasi nne, hatukuzitumia hizo nafasi. Maana yake ni kwamba sisi tunatengeneza nafasi kwenye mechi ambayo inawezekana tukawa na wachezaji wengi ambao wana akili ya kuzuia. Lakini kingine pia ambacho natakiwa kukikumbuka ni kwamba sisi nature ya wachezaji wetu wengi sio ball playing players. Yaani mchezaji ambaye unaweza kusema ni yule ambaye anachezea sana mpira anatembea ni wachache. Faisal Salum ni mchezaji ambaye anacheza advanced kwenye nafasi ya namba 10 sasa hivi akiwa na Azam FC. Last season amefunga magoli 19, assist 7 ambazo amezitoa. Unampongeza, lakini angalia style, playing style ya Faisal Salum. Ni mchezaji ambaye pia sio kwamba ndio yuko threat sana kwa mpinzani. Yaani ndio aina ya wachezaji ambao sisi tuko nao. Kwa pengine uchaguzi wa kikosi mwalimu akiangalia kwenye timu yake aina ya wachezaji ambao yuko nayo, approach ambayo anatakiwa kwenda nayo kwenye mechi dhidi ya wapinzani ambao tunakutana nao, na kile ambacho unaweza ukawa nacho kwenye vitendea kazi vyako, inakulazimu tu kuwa na huo mwenendo kwenye kikosi chako. Ndio maana mimi kwangu sidhani kama nipo kwenye huo upande kwamba mwalimu labda alikosea kwenye kupanga aina nyingi ya wachezaji ambao wanaweza kuwa ni defensive minded. Kwenye kile kikosi kwa mfano alianza na wachezaji watatu ambao wanaweza kusema wenyewe ndio wanatakiwa kuwa na akili ya kushambulia zaidi: Faisal Salum, Edwin Balua pamoja na Clement Mzize. Alianza na Nickson Kibabage kwenye eneo la winga, lakini akiwa anategemea kwamba ampe balance kwenye eneo la kuzuia. Yaani hauwezi kumlaumu mwalimu kwa sababu ndio aina ya wachezaji ambao nao. Let's say leo hii unasema Kibabage huyu ambaye Kibabage unajua anacheza fullback. Lakini Kibabage ni aina ya fullback ambao muda mwingi wapo kwenye box ya mpinzani, yani wapo kwenye mstari wa pili wa mpinzani. Ndio aina ya mpira ambao wanacheza. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema matamanio of course ya watu wengi ni kuona timu inatengeneza nafasi nyingi zaidi, labda inashambulia zaidi na kufunga magoli mengi. Lakini kwa nature wachezaji ambao tuko nao, hatuna timu ya namna hiyo ambayo inaweza ikawa rahisi tu kwamba kwenye mechi tunaweza tunapanga mabeki wanne, namba 6 labda Himid Mao, kuanzia namba 8 wao ni wachezaji ambao wanashambulia. Itakuwa ni ngumu sana kwa sisi kuweza kufanikiwa. Ndio maana mimi kwangu sishangai pia kuiona Taifa Stars kwenye mechi za hivi karibuni, mechi ambayo imefunga magoli mengi, yani maximum number of goals kwenye mechi za competition ni mechi dhidi ya Uganda 2018, 2018 19, wakati na qualify kwa ajili ya finali za AFCON kwenda Misri 3-0.
Ile ya 3-0.
Niambie baada ya hapo mechi gani ambayo Stars ilifunga magoli mengi zaidi? Ni goli moja tumewafunga Niger. Hivyo yani sisi ndio watu wa namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio picha nzuri na sifa nzuri kwetu, lakini nature ya wachezaji wetu ndio inaturuhusu kufanya hivyo. Lakini sisi tunaweza tukafanya hiyo na tukafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata kama ambavyo ilikuwa kwenye msimu wa 2023. Tumefunga magoli matatu tu. Tuliwafunga goli Uganda tukiwa ugenini kwenye ushindi wa goli 1-0. Tukafunga goli kwenye mechi ya sare ya 1-1 dhidi ya Niger tukiwa ugenini, tukashinda goli 1-0 Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tumefungwa goli 2 na wale Algeria hapo msimu ule. Tukaenda kwao tukasuluhu. Tukafungwa na Uganda hapo. Maana yake ni kwamba sisi tukufunga goli lingine, tufunga magoli matatu tu. Ndio nature ya mpira wetu. Kwa hiyo wakati mwingine unavyoangalia pengine aina ya uchezaji, playing style ya timu inategemeana na nature ya wachezaji. Yaani wachezaji ambao leo Pep Guardiola anawasajili wengi ni ball play, yaani wale wachezaji ambao wanaweza kuchezea mpira ni Haaland peke yake ndo anakaa shingoni anasubiri kufunga, yeye hawezi kufanya mambo mengi, lakini wachezaji wengine wote kina Silva sio nani wengi anaweza kucheza. Kwa hiyo nature pia ina determine nini ambacho timu inaweza kaa nacho.
Asante sana, na tuangalie sasa aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Guinea. Pengine ni wachezaji gani hatari ambao wanaogofya, kwa sababu baadhi ya wachezaji kama Guirassy, Naby Keita imetajwa kwamba hawatokuwepo kwenye mchezo wa leo, lakini kuna wachezaji ambao wanaonekana ni hatari kwelikweli kama Amadou Diawara, tumeona ni kiungo ambaye anafanya vizuri kwenye ligi ya Ubelgiji, lakini pia kuna Moriba, bila shaka kila mtu anamfahamu Leipzig anachokifanya. Kuna Mohamed Bayo wa Lille, mshambuliaji hatari kwelikweli. Pengine msikilizaji, I mean mtazamaji anatamani kusikia kutoka kwako uhatari wa hawa wachezaji baadhi watakao kuwepo kwenye kikosi cha Guinea ni ukoje, na kama unaweza kutaja wachezaji wengine ambao unawaona kwako ni hatari kwenye mechi ya leo. Karibu.
Yeah, of course kwa Guinea ni timu ambayo wachezaji wao wengi wanacheza kwenye hizo nchi ambazo ni Ubelgiji, Ufaransa huko. Wao wamekuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza huko. Kwa kiasi kidogo ndo kina Keita ambaye alienda Liverpool baadaye akaondoka akarudi Ujerumani. Ndio maeneo ambayo wao wamekuwa wakicheza huko. Na ni asili pia ya mpira wa magharibi. Wachezaji wengi wanaenda kucheza soka la Ulaya. Lakini umewataja baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni hatari. Bayo kwenye mechi iliyopita ndiye ambaye alireplace kwenye nafasi ya namba 9. Alicheza dakika zote 90 dhidi ya DRC. Na alicheza kwenye nafasi akiwa ni mshambuliaji pekee kwa sababu kwenye ile mechi kwanza Guinea alikuwa ugenini dhidi ya DRC. Lakini DRC ni favorite kwenye kundi. Yaani yeye ndo favorite zaidi. Ndio maana unaona yeye ana point 6. Hakuna anayeshangaa kwamba Guinea kuwa na alama 6 wana deserve kwa sababu ya aina timu yao, jinsi ambavyo wanacheza, wana deserve kuwa pale. Na pengine kwenye ile mechi mwalimu wa Guinea aliamua kutumia mfumo ambao alikuwa na walinzi wanne, viungo watano, mshambuliaji mmoja ambaye ni Bayo peke yake. Then watu wengi wakawa wanatumika kwenye kuzuia. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa away. Ninachofikiria kwenye mechi ya leo, away alipoteza dhidi ya DRC, ambao kwake sio kosa. Yaani kupoteza dhidi ya DRC unajua kwenye kundi letu sio dhambi. Yaani kama ambavyo ilikuwa kupoteza dhidi ya Algeria kwenye msimu uliopita, kwamba sio dhambi, kwamba umepoteza na favorite ambaye kwenye linki amekuzidi, quality ya mchezaji mmoja mmoja amekuzidi, madaraja yao pia amekuzidi. Lakini leo hii anaenda kucheza dhidi ya Tanzania ambapo wachezaji wake akiangalia kwenye profile anaona mkeka wangu, wachezaji wangu wengi wana profile kubwa. Automatically kuna mechi ambayo yeye ataenda kushambulia zaidi. Na kwa nini anaenda kushambulia zaidi? Kwa sababu ya fakta mbili. Ya kwanza, yupo nyumbani. Ya pili, yeye anahitaji alama kwa sababu kwenye kundi ana 0, wakati Tanzania na 1, Ethiopia na 1. Hii mechi ya leo kama yeye anapata sare, maana yake anampa faida Tanzania ambaye atakuwa na alama 2. Maana yake ni kwamba atakaporudi kwenye mechi za Oktoba, Tanzania atakuwa anaanzia pazuri, Guinea anaanzia pabaya kwamba ana pointi 1. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo yeye ataenda kushambulia zaidi.
Pengine kunaweza kuwa na mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Wachezaji wengi ambao wanaweza akatumia leo ni tofauti na wale ambao walitumia kwenye mechi zile DRC. Wengi wanaweza kuwa ni wale ambao ni attacking minded. Na sisi leo hii ndio ile mechi ambayo tunaenda kujivunia kile ambacho tuko nacho, kwamba tuna wachezaji wengi ambao wanaweza kuzuia, sio kwamba wengi wana tabia za kuzuia kina Himid Mao, hawa ndo mechi zao hizi, kwamba tutakuwa nyuma tunasubiria kuona tunawezaje kwenda kushambulia kwa transition ya haraka. Yaani tuone kina Mzize, kina Barua, kwamba tukiupata mpira ile speed reaction yao kwenye kwenda kujibu kile ambacho tumeenda kujibu maswali ya Guinea wakiwa wanakuja kutushambulia, kwa sababu watakuwa wanatuforce zaidi kufika kwenye lango letu. Tunawezaje kwenda kwa counter press, kwenda kuwashambulia kwa kujibu kwenye kile ambacho tutakuwa tunaenda kukijibu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ya tofauti na ile ambayo ilichezwa dhidi ya DRC kwenye mazingira haya.
Sawa. Hapo hapo ukiuangalia msimamo Hyera, DR Congo ipo nafasi ya kwanza na alama 6. Tanzania ni ya pili na alama 1. Ethiopia ya tatu alama 1. Guinea wanaburuza mkia, hawana alama yoyote. Hii inaleta picha kwamba presha hiyo wanaweza wakaipelekea moto Tanzania. Kwa mtazamo wako, unaiona Tanzania na kwenda kupata matokeo ya ushindi?
Ya, nafikiri kupata ushindi ni kitu kingine, lakini ninachojaribu kuona kwenye view ile ya mechi kwa jinsi ambavyo inaweza ikawa inachezwa ni inawezekana hii ndio ikawa ni mechi ambayo tunasema kwenye mechi ya mpira miguu kuna wakati unakutana na timu za aina mbili, timu inazuia dhidi ya timu inashambulia. Mimi kwangu nafikiri Guinea atakuwa wa kwanza kwenye hilo la kushambulia, kama ambavyo tunaona kwenye karatasi kwamba wao wanaweza kuwa wa kwanza kwenye kushambulia. Maanake ni kwamba Tanzania ndio ambayo inatakiwa kuwa na majibu sahihi ya kuweza kuziba ile mianya ambayo itakuwa inaweza kupatikana kwenye eneo ambalo watakuwa wanashambulia Guinea, then sisi tujibu wao wanachokuja kutuuliza. Tukisha upata mpira ndio hiyo transition ya haraka zaidi, tunawajibu vipi kwenda kushambulia. Na pengine hii ni mechi ambayo tunaweza tukatengeneza nafasi chache zaidi kuliko pengine mechi iliyopita.
Tunatoboa?
Inshallah, inshallah.
Kuna kama hujiamini Hyera.
Inshallah, kwa sababu ya nafikiri mpinzani mgumu, yani kusema kwamba tutatoboa dhidi ya Guinea sio moja kwa moja 100%, lakini nafikiri ni kwa sababu mechi yenyewe pia ni ngumu na wao pia wanahitaji alama, na yeye ukiangalia kwenye lenki yupo juu yetu sisi, lakini hata ukiangalia pia kwa mfano mchanganyo wa pots, sisi tupo kwenye pot number 3. Kwa hiyo yule bado ni mtu ambaye ipo juu ya sisi kwenye kile ambacho tuko nacho.
Kwa tuipe 50-50.
Inawezekana Guinea nikawapa 52, si 48.
Asante sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa UBA TV, huyo ni mchambuzi Michael Hyera ambaye ameuchambua kwa kina mchezo wa kuitafuta tiketi ya kushiriki AFCON ya 2025 nchini Morocco kati ya Tanzania na Guinea. Hapo mwisho umemsikia akisema Guinea anawapa 52%, lakini Tanzania anawapa 48, kwa maana ya kwamba mchezo ni mgumu kweli kweli. Na langu ni Jackson Batnuzi, sisi tutahakikisha tunakupa update zote ambazo zitakuwa zinatokea kwenye huu mchezo. Piga picha wangu ni Humphrey Cameron. Mpaka wakati mwingine, endelea kuifuatilia UBA TV katika mitandao yetu ya kijamii @UBATVTZ. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
UBA TV, excellence is our signature.